Tukiwa tayari kabisa kukupa kile ambacho unapaswa ukipate kwa ajili ya kufahamu masuala mbalimbali ya michezo. Na wiki iliyopita niliwaahidi kwamba itakapomalizika michezo ya robo finali Azam Sports Federation Cup, basi nitafanya kila linalowezekana ili kuweza kupata watu wawili wenye mvuto katika vilabu hivi viwili, hasa yule mwanzilishi wa mambo ya uhamasishaji, mwanzilishi wa shamla shamla za aina yake katika ushabiki wa soka hapa nchini, Haji Bugatti Sande Manara. Na utaniuliza mimi Bugatti ni nini, lakini ndio jina hilo la Haji Bugatti Sande Manara ambaye niko naye hapa. Haji, karibu sana.
Asante, asante. Mambo poa poa, leta habari.
Mambo yanaenda? Safi. Kwanza ni washukuru wote wawili, wewe kwa kukubali wito na Antonio Nugaz naye ambaye alikubali wito, lakini kwa mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu na uwezo wake imeshindikana kuwa naye, lakini nadhani akijaribika kitu tuko vizuri, kwa sababu katika Wednesday Night Live umekuwa ukitoa misemo mingi, sijui upi ambao unaukumbuka umerudiwa mara nyingi sana ambao ulitoka ndani ya kipindi hiki.
Jaribika kitu. Wote tuko sawa. Labda sijui niseme hata aje Barcelona.
Messi nani akina Xavi.
Ay, Messi akina Xavi kampa tena. Hawatoki sio.
Kuna kauli uliizungumza, miaka 10 Simba wataendelea kuwa mabingwa wa soka wa nchi hii. Huu ni mwaka wa 3. Unakupa pumzi ya kuamini kwamba miaka 10 inafika, au unakuonyesha nini cha tofauti mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu kwa wekundu wa Msimbazi?
Kiukweli mwaka huu ndio nimeona inawezekana kabisa miaka ikawa 10. Yaani wakati naisema ile kauli mwaka juzi nilikuwa nasema lakini sikuwa na 100%. Mwaka jana zikaongezeka ikakaribia kama 60%, lakini mwaka huu sioni. Unajua kwa nini? Washindani wetu wakubwa kwenye ubingwa kwa sasa hivi ni Yanga na Azam. Wenzetu hawajajua bado wanakosea wapi. Yaani sioni nafasi yoyote kwa mfano kwa msimu ujao kwa Simba kutochukua ubingwa. Achana na mwaka huu, yani kwa msimu ujao. Na ukitaka kuamini hilo, angalia gap linavyoongezeka. Chukulia mwaka wa kwanza 2017-18, angalia 18-19 na 19-20. Angalia gap la points na angalia gap la goal difference, ndio utanielewa ninazungumzia nini. Na naiona mwakani tunakwenda kucheza Champions League Simba mwakani, yaani kwa maana msimu unaokuja 2020-21.
Mwakani.
Azam hawatacheza. Yanga nafasi yao ya kucheza inategemea labda wachukue FA. Maana yake nini hizi timu zisipocheza? Hawawezi kufanya usajili wa wachezaji wakubwa kwa gharama kubwa wakati watakuwa wanacheza local league. Watachukua wachezaji wa average players na wachache ambao wanaweza kupambana na Simba. Maana yake hiyo naiona kwamba Simba tutakuwa tunaendelea kukita. Lakini la pili, wenzetu bado imekuja na kasumba ile ile ya kizamani ya dhana ya kulalamika. Ukishakuwa unapenda kulalamika lalamika, maana hata ukiwa na mke ndani ya nyumba, ukimuona mwanamke analalamika lalamika au mwanamume analalamika lalamika, hiyo ndoa ishamshinda. Yaani hata jambo si jambo analalamika, mara marefa, mara TFF, mara bodi ya ligi, mara serikali. Yaani ukishamuona mtu analalamika kutwa, hata katika jambo ambalo halihitaji kulalamika, ujue tayari ameshaondoka, hana focus. Yaani ame lose focus, anategemea sympathy ya washabiki wake na mamlaka za TFF, bodi na serikali. Yaani huwezi kulalamika. Kwa mfano, ni kituko cha ajabu unalalamikia ubingwa wa Simba aliyekuacha over 18 points or 19 points or 20 points kwa tukio labda kuna tukio moja lilitokea liliwafavor Simba kutokana na maamuzi au matukio mawili katika game against you, tukio ambalo hata wewe ungepewa hizo points, mfano ungeshinda. Let's say nitolee mfano halisi, Azam. Azam walalamika mechi ya Simba 3-2, kuna mpira walifunga goli Simba walikuwa umetoka. Simba wamefungwa hiyo mechi. Tufanye Simba amefungwa 5-0 hiyo mechi au 7 kama walivyofunga nani.
Singida. Inabadilisha nini kwenye matokeo ya ubingwa?
Hizi kauli ambazo zinakuja Haji hazina kukulenga wewe ili yaani kwa sababu umekuwa msemaji na umekuwa ni bingwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia umekuwa ni mtu ambaye ukienda katika interview mbalimbali unaweza ukabadilisha hali ya hewa. Hamna kauli ambayo labda ni kukupima na vile vile kwenda kuelekea kule ambapo wewe unapata wafuasi wengi.
Ngoja nikwambie, unajua zamani huko nyuma usemaji wa mpira ulikuwa unachukuliwa ni msemaji tu, unaajiriwa tu, unakaa pale. Kaka zetu wa nyuma huko walifanya vizuri, lakini wao walikuwa wanatimiza majukumu yao kama spokesman wa clubs. Na mimi nilivyoingia nilikuta hali ni hiyo hiyo, lakini mimi nikaja na mfumo tofauti. Kwanza nilikuja na dhana moja kwamba mpira ni biashara, mpira ni soko, unahitaji umarket ili ulipe. Na tumefanikiwa, sio nimefanikiwa, tumefanikiwa kwenye upande wa Simba kwa sababu nowadays hakuna shaka yoyote, ukitafuta brand zinazozungumzwa sana mitandaoni na kwenye media ya Tanzania sasa hivi, Simba itakuwa labda namba 2, namba 1. Yani ni kitu hivi kina, ukiacha mamlaka kuu ya nchi, sioni kuna kitu kingine kinachozungumzwa zaidi ya Simba. Sioni. Sioni. Tumefanya hivyo kusudi ili tunaposema letu lifike. Sasa baadhi ya wenzangu, mimi najua, yani najua kabisa baadhi ya wenzangu inawezekana ni gere na inawezekana wengine wanadhani kwamba why Haji, why? Mimi ni spend a lot of time brother kutengeneza hiyo brand ya Simba na kuitengeneza brand ya Haji. Si, haijaja overnight kwamba nimeamka tu siku mbili tatu, nimeanza 2015, lakini leo imefika hapa baada ya kuhaso, nimepita changamoto nyingi. Sasa kila mtu akiingia siku hizi kwa msemaji anataka kupiga kelele, atukane, aseme vibaya kuhusu mimi. Mimi nakubali ukinisema vibaya, lakini usiguse Simba yangu. Yes.
Haji, hemu nataka urewind hapo. Wewe unakubali kusemwa vibaya
Yaani mimi katika watu ambao pengine labda wanaongozwa kutukanwa mitandaoni, mimi naweza nikawa labda katika top katika nchi, lakini nitajibu watu wote, sijibu, sijawahi kushtaki, sijawahi kulalamika. Lakini ukigusa Simba sikuachi. Hasa uwe mtu wa kawaida hivi nitakuacha, mtu wa mtaani, lakini uwe katika football family nitakufyatua. Na hakika katika hawa niamshwe sana ni usiku, wakusanyike wote wale wanaungana nao, wana kundi lao kabisa, nadhani wameunda na group la WhatsApp versus Haji Manara, against Haji Manara. Lakini guys, mimi ni mkubwa sana katika mpira. Mimi mpira nimeuishi. Yaani unajua hawa wenzangu mpira hawajauishi. Mimi nimeuishi, nimeula mpira, fadhila na hisani ya mpira naijua.
uko ndani ya mpira.
Yaani niko katika, yaani ule mpira mimi ni damu yangu, ukichanja hivi kama ile damu inatembea, basi kule mwisho itaandika football. Unaelewa brother? Sasa hawa wenzangu hawajauishi mpira. Mimi ninapozungumza kitu namaanisha kitu gani? Mimi nikizungumza kuhusu Simba namaanisha, sizungumzi kitu kwa kutaka kufurahisha mashabiki. Yaani kitu kinatoka kwenye moyo. Na sasa unaelewa brother, mimi niwaambie waendelee kujifunza kupitia mimi. Mimi ni chuo university, natoa PhD, masters.
Kwamba kila mtu
Yaani katika hawa wasemaji no way.
lakini Haji unaamini katika hili kwamba kila mtu ana karisma yake.
Na ndio maana sasa wenzangu wanachokosea ndio hicho. Hawakubali kwamba Haji ana karisma hii, Haji ana jambo hili. Mimi nakubali. Leo ukiniambia kwa mfano, ukiniambia kuhusu mtu kama alokuwepo, labda nikwambie Dismas Ten. Dismas Ten alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuandika. Yaani ilikuwa kuna wakati ni mwenyewe nasema huyu jamaa katika eneo hili ananishinda. Yaani sio kuandika kwa maana mimi kuandika kwa maana story haniwezi. Kuandika kwa maana zile press release zake zilikuwa zina mvuto za Yanga. Yaani ni mtu designer mkubwa, watu wake wa graphics walikuwa wametisha kusema kweli. Nilikubali na nilimpigia salute na I call him. Brother, Unafanya jambo jema, naomba nijifunze kwako, muulize. Hivyo yes. Kwa mfano, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwa maana ya watu ambao tuko kwenye football nchi hii kumpongeza msemaji wa Azam alipoteuliwa. Wa kwanza nimeandika kwamba jamaa anajua football, anajua historia, anajua, wala huwezi kukataa. Lakini sasa wao hata changu mimi nilichojaliwa na Mungu pia hawakitaki. Ajabu ya wana Rahmani ya Waswahili wenzetu sijui vipi. Mbona mimi nilikuba tena nilikuwa mtu wa kwanza. Ipo WhatsApp nani Instagram.
Umetoa pongezi
Pongezi na nikamtakia kila la heri na nikasema ubwana anajua football. Lakini wao unatoka baada ya siku tatu hajiki na matusi.
na ni fundi.
Allahu Akbar, utaniweza? Kwa sababu kwanza mimi nimezaliwa Kariakoo. Ujue sisi kule kwetu Kariakoo nyumba msikiti, nyumba baa, nyumba kunapigwa baikoko, mitusi hapa, adhana pale, mganda unapigwa kule. Wewe una tusi jipya kwangu mimi aje? Yaani wewe utanitukana tusi gani mimi ambao sijalizi? Nimeanza kuwasikia udogoni. Nakumbuka babangu asema Kariakoo sio eneo la kulea watoto. Akafaa juu chini tuame, kwa sababu unaweza ukadapt vitu vya kijinga. Leo mtu umri huu unaambiaje? Mimi nitaogopa. Shekhe wewe lete matusi yote ulimwengu hapa. Nashusha na gambani, napiga chenga na changanya, afu mimi nafyatua. Ndim.
Kwa hiyo angalau Juma Nugas kidogo naye
Nugas good guy, kwa sababu kwanza ambacho nakiona kwake alicho nacho ambacho ni special, nahisi anaamini sana katika Mungu. Hawa wenzangu hawana desturi ya kusifia, mimi nawasifia kabisa. Yaani unamuona inawezekana hana passion sana na football, lakini kwa sababu ana Mungu, ndio maana hata kauli zake Nugaz hawezi kumsema Haji kwa matusi wala kwa kashfa wala kwa nini. Na hata mimi siwezi kumsema mtu yote kwa matusi wala kashfa hata siku moja. Na ni kwa sababu Nugaz nadhani amelelewa, ana Mungu. Ukishalelewa ukiwa na Mungu kuna mambo huwezi kufanya.
Sawa Haji. Umesema kwamba ili Yanga na Azam waweze kusajili mwakani ni lazima wafanye vema katika Azam ameshatoka, Yanga ana mechi na Simba ya Azam Sports Federation Cup. Hii tunazungumzia Jumatano hii, ina maana Jumapili mechi hiyo inapigwa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Unaiona Simba inatoka tena? Mara zote Haji, kabla ya mechi hizo, tena uzuri ndugu yangu umekuwa tunakaa pamoja, lakini unapigwa. Ya mwisho sikukaa na wewe, nikaa na Mchacho akasema atavaa jezi ya nje
Mara zote. Kwani Yanga wametufunga lini mpaka useme mara zote?
tulizokaa mimi na wewe.
Yanga katika ndio miaka mitano hii, miaka 4, Yanga wametufunga mara moja tu brother. Kwa hiyo kwanza iweke vizuri, sare tu wao ushindi wao ulikuwa ni sare, na ndio maana wanaendelea kufanya sherehe sherehe.
Sare moja na
Kitu kizuri, kitu kizuri. Lakini hii nikwambie nini? Imerejesha angalau hamasa. Walikuwa wako down sana. Walikuwa wako down sana. Walikuwa ni timu ambayo yani ilikuwa ni dhaifu. Ushindi ule haukutufurahisha Simba, lakini kwa football ya Tanzania na ustawi wake katika majansi wale wawili, mmoja akiwa anafungwa tu mechi zote, ushindi wake ni sare, haikuwa healthy kwa football ya Tanzania. Na sisi pamoja na kuchukizwa kwetu, sisi ni gentlemen guys. Sikumsikia hata mwana Simba mmoja, hata ule shabiki oya oya wa mtaani aliyecomplain anything kuhusu kufungwa na Yanga. Ninachokiogopa na ninachotoa tahadhari, isitokee Simba akashinda zikatoka sababu. Maana wenzetu tuliwafunga mechi moja, wachezaji wengine walikuwa ukuta, wengine wakakataa kupita katika tunnel, vyumbani hawakukaa. Mpira wapi? Sisi sio wametufunga juzi, tutaingia kama kawaida, tutakaa vyumbani, tutapita katika tunnel, na tukifungwa. Mimi nilikuwa niko friends wakati wanatufunga, lakini nilisema hongereni Yanga. Hamna kauli nyingine zaidi ya kusema hongera Yanga, mmetufunga. Mlikuwa bora kuliko sisi. Nimeandika immediately baada ya mechi. Nimeangalia mechi nikasema mlikuwa bora. Haijawahi kutolewa kauli kama hiyo na wenzetu. Wala hata tukiwafunga kesho kutwa, tuwafunge 100 wataita sababu. Hata uwafanye nini, hata iweje.
Sasa hii dhana ya kulalamika lalamika ndio nasema kwa hiyo attitude, maana yake unatuambia tunakwenda kuchukua back to back 7 zijazo.
Yaani kwa hiyo sasa hivi mna 3 pit. 1 2 3.
1 2 3, ziko nyingine zinakuja 7. Hawa watu wanalalamika tu. Wewe usisubiri mechi itachezwa shekhe, mechi itaisha. Simba insha Allah atashinda. Baada ya mechi sikiliza watakachosema washabiki wao, viongozi wao, makocha wao, wote utasikia. Wote utasikia. Alafu rejea baada ya tarehe 8 kama ulisikia mtu yote wa Simba lalamika. Yaani wao hawakubali kwamba mpira Simba sasa hivi. Twende kwa mchezaji mmoja mmoja. Timu zote hizo. Linganisha mchezaji mmoja, anzia kwa goalkeeper, nenda kwa Kapombe, nenda kwa Shabalala, nenda kwa Erasto, nenda kwa Wawa, nenda kwa Mkude, nenda kwa Chama, sijui Kagere, Boko. Nani kule anafika? Ubora wa kikosi chetu. Nenda kwenye mishahara.
Unahamia huko tena?
Nenda kwenye kila kitu. Sisi tuko juu ya hizi timu nyingine. Angalau katika baadhi ya maeneo Azam wanaweza kucompete na Simba. Lakini bado sisi kwa mchezaji mmoja mmoja tu. Alafu kikosi chetu kimekaa muda gani? Angalia sisi maingizo yetu. Maingizo yanakuja baada tap, tap. Mwakani kwa mfano msimu unaokuja utashangaa Simba isajili zaidi ya wachezaji si 4 5. Basi tunamuongeza nani Afrika hii? Yani Simba ile unamwacha nani? Unaona maana? Lakini wenzetu wataita 9 wa kigeni wapya, 7, 10. Nikupe mfano. Yaani kutoka Julai mpaka sasa hivi Julai. Unajua Yanga wamesajili wachezaji wangapi katika kipindi cha mwaka mmoja? Over 20. Over 20. Hamna mpira wa hivyo. Utashindana vipi wewe?
Walipita kwenye mtikisiko kidogo.
Haya, na sasa hivi wamekosa ubingwa. Kwa hiyo kwa akili za wao wataona fumua tena kikosi, wataita wengine 20 wapya. Utashindana na huyu mtu ambaye anaingiza kila yani mimi natoa tu mmoja tap naweka tap.
Lakini Haji, Yanga wana mzigo sasa hivi. Wana mzigo na wanaenda kwenye transformation ambayo wenyewe mlipitia na waliisifia hapa wakasema bila Simba kufanya transformation ile sisi tusingekwenda huko. Yanga ni timu ambayo ni ya muda mrefu kuliko Simba. Ilipaswa iwe mbele ya Simba katika swala hilo. Wamesifia kile mlichokifanya, lakini wanataka wa transform katika ubora zaidi ya huo. Mzigo unakuwepo pale. Utaweza kweli miaka 10? Mzigo upo.
Yaani wao wanapokuwepo leo sisi tuko hatua mbili mbele.
Kivipi Haji?
Sio wewe mwenyewe umesema umepongeza kwamba sisi tulianza. Kwa hiyo transformation sisi itatukuta wakati wao washamaliza mchakato, sisi tayari tutakuwa iko mtaani tayari ina work. Ina work. Dam, dam, dam. Brother. Yanga wanayo njia mbili ya kufanya. Kwanza wakubali hali halisi.
Ipi hiyo?
Swali zuri. Mimi nimeingia Simba msimu wa 2014-15 katikati. Simba wakati ule wachezaji mshahara mchezaji mkubwa labda alikuwa Okwi na ndio alikuwa foreigner. Lakini hawa local players hawa kina Mkude, kina Shabalala, kina Ajibu, kina Peter Manyika, tulikuwa na watoto. Yaani tulikubali kuishi katika hali tuliyokuwa nayo. Tulisajili watoto wengi tukawa drop, wamebaki kina Mkude, kina Ndemla tunaendelea nao, kina Shabalala, Ajibu amerudi. Hao walikuwa wanalipwa mpaka 200,000 300,000 kwa mwezi. Na tuweza compete na Yanga na tukawafunga mechi moja, goli ilifunga huko. Na ubingwa tulikuwa tunashindania. Wao wakati mzigo hawana, wengekubali hiyo hali halisi, wengekwenda taratibu taratibu, wakawa wanaingiza. Leo unataka kushindana na Simba wachezaji 10 unasajili wa kigeni. Ndio yule baadaye unamtukana Ipe, baadaye Molinga ajui. Unaelewa manangu? Unaelewa? Kwa hiyo ili mradi tuna wasajili. Hatuwezi kuona wachezaji 10 wa kigeni foreigners, kwa maana ya foreigners, lakini uwezo wao hawana tofauti na wachezaji. Unaleta foreigner kama nani Triple C. Hebu wewe niambie, nitafutie kutokea Tandale mpaka Udzungwa kama utampata Triple C Tanzania hii.
Kwa mpira huu hapa kwetu sasa.
Sasa lazima unapoleta foreigner kweli afanane na huyu ni foreigner, nitafutie wewe quality ya stopa kama Gerson, nani huyu Pascal Wawa, kutoka Ruangwa, kutoka Newala mpaka Biharamulo, nchi hii utampatia wapi?
Wa Brazil wale wenyewe mliwakataa. Kwa nini mwanzo mliwakataa Haji?
Nakupa mfano.
Subiri ngoja kwanza.
Mbona nilikataa tu.
Haji. Wana Simba waliwakataa kabisa wale wa Brazil wale wakasema eh?
Dhana iliyokuwepo inakuja hivi, mtu anatoka Brazil aje kucheza Tanzania? Ndo akili ya watu wengi, atakuwa hajui huyo sio Brazil huyo.
Sasa kwa nini waliwakataa?
Ndio, na kwa sababu unajua sio watu wote wanaojua football, wengi ni washabiki. Mimi siku ya kwanza nilipomuona ule Fraga nikasema, Mungu wangu, hivi hawa wenzangu watamuelewa huyu? Yaani nilisema hawa Tanzania ninawajua mimi watamuelewa huyu Fraga? Leo ndio maana siku hizi kwenye magrupu ya WhatsApp kule mahali ambapo walikuwa wakimpiga piga Fraga kila siku, akiweka akifanya kitu naambia Fraga huyo. Yule mtu kwanza unawezaje kuwa captain wa under 17 ya Brazil iliyoshinda World Cup, Neymar yumo, Coutinho yumo, afu wewe hujui mpira? Wewe inawezekana hivi? Yaani swali la kujiuliza, yaani Brazil wakupe captain, Neymar yumo kwenye kikosi au Coutinho yumo kwenye kikosi? Unamjua Neymar wewe au Coutinho? Leo hawajui huyo Fraga. Hawa watu wetu mpira wakati mwingine hawajui. Wangetuuliza mmempataje huyu? Ili kuwaje? Leo East, nilikuwa nazungumza kocha mmoja mkubwa sana na muhifadhi asije maake ni kocha kutoka Yanga wasije wakamnyima baadaye riski.
Au sio kavuruga hali ya hewa.
Ameniambia Haji,
Maana wewe ni kweli wa Yanga.
akaambia Haji wa Yanga, akaambia Haji, mimi nakuhakikishia East and Central Africa hakuna holding defensive midfielder wa aina quality ya Fraga. Kama mtafanya kosa la kumwacha, yani ile siku mnatangaza tu, mimi nawapigia simu GSM mchukue. Na huyo mtu akiwaambia Yanga anafanya kwa sababu anaheshimika katika Yanga. Ni mchezaji yule, ni kwa sababu yule kaka anairahisisha Simba kazi zake. Akicheza pale katikati anamfanya Mkude awe free. Ndio hiyo baadaye watu wanasema wamepigwa AC. Manake yule anatibua mipango yote. Mwenyewe anajiita mkata umeme. Alafu fikiria mbele ya Mkude kuna Miquissone, kuna Kahata, alafu kuna Chama. Subhanallah. La ilaha illallah, subhanallah.
Haji, mlikuwa na Kotei, mlizungumza hayo hayo.
La ilaha illallah. Ngoja wewe kwanza nihadithia hiyo timu kwanza umeisikia hapo au hujanielewa?
Chama Mkude.
Hujanielewa wewe?
Rudia, malizia la kwako kwanza. Kunywa kahawa kwanza kumalizia.
Hapo hujanielewa.
Kunywa kahawa meza afu tuendelee.
Fraga kafana namna hivi. Hapa mbele yake yuko Jonas. Alafu mbele yao yuko Chama. Huku wanatokea Miquissone, huku Kahata. Pale kuna jitu limesimama mbele linaitwa Boko. Limesimama na ndu. Sheikh, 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 Sheikh. Sallallahu alaihi. Mimi nikuombe kitu kimoja. Kilichotokea tarehe 8 tukiacha kama kilivyo, tulifungwa, tumekubali mchezo, tusubiri tarehe 12. Ila nakuambia kitu kimoja, always always watu wajue historia. Namba 12. Namba 12 ina fit kwa Simba. Nayo ni huruma. Yaani wale bora ingebaki tarehe 11. Mimi walipobadilisha tu kusema tarehe 12 sisi watu tunaamini katika baadhi ya mambo ya takwimu na namba kama hizo.
Haji umehamia kwenye namba sasa hivi.
Na tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8, 18, wakati Charles Hilary Mkwanga ataikumbuka hii. Alikuwa mtangazaji Radio Tanzania. Alisema ni yule yule wa Mei 18. Saidi Swedi Skadi anaipatia tena Yanga goli. Yaani 8 10, muulize Mkwanga hii clip, alitumia neno ni yule yule mwaka 1991, miaka 29 nyuma alitangaza hivyo.
Skadi akiwapiga Simba.
Akiwapiga Simba Sports mara ya pili na akatumia neno ni yule yule. Yaani kisha kuja tarehe 8, 18, 28 si hatutoki. Na sisi kija 2, 12, 22 hawatoki.
Haji, tutarudi hapa hapa kweli baada ya matokeo. Maana yani confidence 100%, confidence 100%. Sasa hivi umehamia kwa marehemu Sheikh Yahya Hussein ukiwa unaenda kwenye unajimu wa namba kwa ajili ya matokeo ambayo unaona yako kwenye favor ya Simba.
Mimi Mswahili, mimi siamini kwamba uchawi ingawa upo, lakini siamini. Lakini kwenye mambo haya vile vile, Sheikh, utakosaje kuamini?
Nyota unaziamini?
Mimi nikwambie kitu we. Mimi ile tarehe 8 nilivyoamka asubuhi nilikuwa na Hashim Ibwe. Hatukuwa friends, tulikuwa tuko bado Sevilla. Jumapili ile. Hashim Ibwe nikamwambia tunaenda kwenye breakfast. Nikamwambia Hashim leo tunafungwa. Akaambia wewe acha masiara wewe. Yaani timu yenu ile mfungwa na Yanga. Nikamwambia tunafungwa. Kwa nini? Nikamwambia nimeamka nimemkuta kuna mtu kasimama mlangoni kaja kimiujiza ambapo wewe huwezi kumuona kwa sababu huna maarifa, huna macho hayo. Tumekaa nikamwambia nimemuona mtu kaja mlangoni kansalimia kisharishari. Hashim akacheka sana. Baada ya ile mechi akanipa mkono.
Kama mimi nakwambia mimi mtu wa Manazil, Manazil mimi najua usiku wakati mechi inachezwa Diamond akanipigia simu anasema bana, mimi ndo natua Paris, unakuja lini? Nikaa mimi kesho, lakini hapa tulipo unajua kama tushafungwa goli moja. Bado dakika ngapi? Nikamwambia bado dakika 10. Akaambia goli litarudi. Nikamwambia alirudi na tukifanya mchezo tutaongezwa goli la pili. Manazil ilikuwa kwao, alafu Yanga was fantastic siku ile. Achana mambo ya Manazil. Spirit uwanjani, wachezaji wao walijitoa 100%. Ndio kitu ambacho nadhani wachezaji wetu wa Simba na wananisikia hivi sasa, silaha yao itakuwa hiyo tu, kujituma. Silaha yao ndio hiyo tu.
Hivi ni kweli waliomba wasiende nyumbani ili wacheze mechi ya Azam?
It's true, it's true. Nilistuka. Kwanza ilitokea toka tuko Mbeya. Nilisikia wachezaji hatuendi, hatuendi, hatuendi nyumbani, hatuendi nyumbani. Airport pale. Kocha akasema bwana, itabidi mkapumzike mje jioni. Captain Boko akasema no, no, no. Tunatue Jumatano. Alafu unasema tu washaisi. Kaka. Yaani ile kambini, alafu kumbe hao wachezaji wana magrupu yao, wanatumiana ma screenshot ya. Unajua kuna wakati ile mambo ya kutambiana, bora sio shabiki na viongozi. Wachezaji kwa wachezaji mkiwa mnatambiana kuna vitu vinawakera wenzao. Kwa hiyo nayo ilitokea. Ndio maana mimi nilijua kabisa mechi ile ya juzi nilikuwa, unajua mimi ukishaona mechi inakwenda wachezaji wanavyotoka changing room, sura zao ukiziangalia, ile kamera mnazozipelekaga pale Azam TV pale wakati wachezaji wanatoka mule changing room, zinatusaidia sana sisi watu wa saikolojia. Tunasoma ile tunashinda. Unaziona sura zao ni kama vile mechi na Nkana ile tuliwapa tatu. Yaani wachezaji sio walikuwa wanafanya hivi wale Nkana, wachezaji wa Simba nao wakawa wanafanya hivi. Yaani ile mikiliti ile inaitwa mikwala, kuda deki.
Hivi mnajua kwamba Haji kuna baadhi ya mechi waga hataki hata kuangalia?
Kweli.
Mnafahamu hilo? Nyie mlifahamu, lakini mimi nina siri nalo. Endelea kuangalia Wednesday Night Live, tunaenda katika mapumziko mafupi kisha tutarejea. Naam, tumetoka katika matangazo, lakini kama ambavyo nilikuwa nimekujuza pale awali, nipo na Haji Sunday Manara ndani ya Wednesday Night Live tukizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na soka la hapa Tanzania, hususan michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwani hamna kama michuano hiyo, ilipotea muda mrefu, ilikuwa na mvuto miaka ya zamani. Azam TV kwa kuombwa kama wadau stakeholders wa mpira wa miguu wameweza kudhamini, na mashindano haya ndio yanayotoa mshindi anaenda kuiwakilisha nchi katika kombe la shirikisho. Haji Manara kaongea ya kwake. Lakini Haji, kabla hujaenda mbali, nilikuwa nawaambia watu kwamba wewe huna kasumba ya kuangalia mpira, unaangalia mechi ya Azam TV marudio, labda mpira wa Uingereza tu ndio utaangalia live au La Liga. Huo sio ni nini? Ni uoga au ni nini haswa? Nini kinakukuta? Manake katika kuongea shababi unapamba, unaweka maneno, lakini mpira wenyewe uangalii hivi Haji. Kwa nini?
Hapana, wakati mwingine ni pressure. Unajua mimi nina huwa nikiangalia mpira hivi unachezwa. Kwanza mimi mpira huwa na, kwa mfano mechi kubwa, labda inakuja game na Yanga next week. Mechi naanza kuicheza mwenyewe. Yaani kutoka dakika ya kwanza mpaka 90 naicheza mwenyewe. Sasa ikienda tofauti na ninavyoicheza mimi kichwani pale uwanjani. Of course dakika 10 20 za kwanza nitaangalia. Na ni rahisi zaidi mimi kuangalia mechi tukiwa tumetanguliwa kuliko tukiwa tunaongoza, hasa katika mechi kubwa. Kwa mfano mimi mechi na Nkana, goli la tatu tunalowafunga mimi limenikuta niko getini.
Unaingia unatoka.
Natoka, yani mimi 2-1, si bado hatujafuzu 2-1, natoka. Kwa hiyo nafika pale getini, yale makelele yale ya goli la tatu imenikuta pale. Nikaa nimezimia hivi. Kwa hiyo kina yule Mangara mfumwa wakaanza kuchukua maji wakanimwagia. Kwa hiyo nimezinduka pale kwenye gari yangu, ikabidi nirudi uwanjani. Lakini nimeloa chapa chapa, ikabidi nibadilishe nguo. Mechi na vita, nimeenda na watoto wangu, na yule mtoto anaitwa Kagere mdogo yule Rahimu kutoka Tanga alikuja, kwa hiyo nikaenda na mwanangu mdogo. Sasa mpira moja moja, nikamwambia mwanangu twendeni. Nimeshuka kwenye lift, nimeingia kwenye gari, yule Kagere na mwanangu mdogo akasema tubaki, hii Simba wanashinda. Naambia kwa hiyo unajua watoto hao wana vitu hao bwana. Kana yule Kagere mdogo na mwanangu sasa wanashinda anko. Yule ambaye anashinda bwana. Akamwambia twendeni. Nafika, fikia unajua hakuna foleni saa usiku.
Niko inafika pale kwa mkuu wa mkoa pale Boma. Sasa naona kama unajua nimefunga vioo lakini naona kama shamra shamra, yani watu kama wanakimbizana, nikashusha kioo, wana Simba wakaniona, ile gari walitamani kuichota pale kutokea Ilala. Kwa hiyo mimi goli la pili lile alofunga Chama nimelionea kwenye TV baadaye. Mechi ya tuliowafunga Yanga goli la Kagere, ile ndio niligoma kabisa kwenda uwanjani. Nilikuwa na rafiki zangu kina Yusuf tunaangalia mpira. Kwa hiyo nikawa nimeshangilia pale pale. Dodi alikuwepo, muulize Dodi, nilikuwa naye nimekaa mimi na Dodi Dodi tunaangalia mechi nyingi tu, wakati mwingine kwa nini bwana, unajua mimi shekhe, na nikienda mpirani mimi lazima dakika 10 kabla ya mchezo kwa matokeo yoyote yale lazima niwe nimeondoka.
Jamali basi. Na tarehe unazichagua mbili mbili.
Kwa sababu unajua nikibaki pale Simba iwe imeshinda, furaha ya wana Simba wanaweza watu 1000 watakataka picha we mtu mmoja. Wakifungwa kule washabiki wa Yanga kama wanakusubiria we kwenye gari yako. Kwa hiyo mimi dakika 10 kabla, mimi ndio maana sikutana na foleni za Dar es Salaam. Dakika 10 kabla nishaingia kwenye gari nisharudi.
Hivi Mbeya pale kilitokea nini? Uliingia kwa shamra shamra kubwa sana lakini baada
Mbeya bwana, nilimuomba kwanza CEO wa bodi ya ligi, bahati uko hoteli moja. Nikamwambia shekhe, leo tukipata ubingwa wetu nikupe kabisa faini yako. Akacheka, nikamwambia katika mazingira ya ubingwa shekhe, faini nikupe kabisa 200,000. Nisamehe ndugu yangu, nakupenda lakini acha tu nikajimwale. Na bahati mbaya au bahati nzuri, pale High Table alikuwepo mkuu wa mkoa wa Mbeya, alikuwepo na dada yangu Dr. Tulia. Kwa hiyo ilikuwa sasa CEO wetu na tumekaa naye pale. Unajua ile protocol, viongozi wako pale. Huyu akasema, alishangaa kweli Haji kushangilia pale mbele yao wale watu na kupiga makelele. Ndio mimi kwenye mpira mimi siamini kama kuna protocol. Kwenye mpira protocol hamna. Siku moja nikaa mpirani na Mheshimiwa Rais alikuwa juu yangu hapo. Ile mechi iliyofungwa na Kagera. Ile mechi niliouliza si watu walinipiga clip. Tena alonipiga clip huyu Michuzi. Michuzi alinikera siku ile clip ile ya Kaseja.
unaikumbuka vizuri eh?
Yani ilinikera sana ile clip.
Unauliza ngapi ngapi?
Lakini wala sikupata shida kushangilia tulipokuwa tukikosa goli. Alafu wale watu wa usalama waungwana, wala hamna mtu alomzuia, na rais yuko juu hapa nchi. Hakuna, anashangilia kama kawaida. Wala rais hakukasirika wala wale watu wa usalama. Sababu wanajua ule ni mpira, mpira una touch nyingine shekhe. Mpira una yani kitu kingine. Kumbe bwana mkubwa hapa juu yeye ile ndio ilikuwa inampa raha ile. Kwamba anaona du hawa watu ndio walikuwa wana wazimu kwenye mpira namna hii.
Vitu alikuwa anaona kwenye TV tu sana viona live.
Alikuwa anaona kwenye TV du hawa watu ndio wanapata wazimu kwenye mpira namna hii. Mpira una kitu tofauti, lakini na ni kwa sababu lazima, lakini lazima uwe na passion. Unaelewa? Ndio nilichokuwa nazungumza mwanzo. Passion ya football na passion ya club. Passion ya football na passion ya club. Ukiwa na hivyo vitu, mimi hakuna mechi ya Simba ambayo yani sijawahi kuumwa kabla ya mechi. Hakuna hata mechi ya kirafiki. Hata yani mechi na Ndanda kwa mfano, tushachukua ubingwa, lakini mimi naumwa. Ile mechi kitakuanza mimi naumwa, natetemeka gude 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 gude. Yaani mpira unanitia wazimu.
Haji, kwa Azam TV tunaangalia msimu mwingine huu wakiwa wanadhamini Azam Sports Federation Cup, na ni mashindano ambayo bingwa huwa hajirudii tokea ameanza tena, yani back to back hamna, kama hizi za kwako 1 2 3 kwenye Azam Sports Federation hamna. Imebadilisha nini katika mwamko wa soka na nini ambacho unakiangalia au unachokiona katika mchezo wa Jumapili dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga?
Kwanza sisemi tu kwa sababu mimi ni balozi wa Azam TV, lakini hili swali hakuna aliyewahi kunijibu. Without Azam TV kwenye football miaka 5 6 hii, mpira wetu ungekuwa wapi? Sijui kama Watanzania washawahi kujiuliza. Hizi hamasa zote hizi za Haji, kelele kelele hizi zote zimetokana na Azam TV uwepo wake. Yaani Azam TV wamenikuza kuliko hata nilivyotakiwa niwe. Wameukuza mpira, mchezo wa mpira kuliko hata ulivyotakiwa uwe. Mchezo wa mpira Tanzania sasa hivi unazidi kila kitu. Wewe ukitaka kuamini, angalia rais wakati anazungumzia masuala wakati wa COVID-19, kwa maana ya corona. Kwani hakuna michezo mingine au hakuna mambo mengine? Hakuna. Lakini Kwa uzito wa mchezo wa mpira wa miguu ambao Azam TV wana mchango mkubwa sana. Kaizungumza mara ngapi mpira? Kurejea kwa mchezo wa mpira wa miguu. Huo ndio ukubwa wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Hapa mchango wa Azam TV unauondoaje? Wao wameufanya mchezo huu sasa hivi uwe maarufu kuliko kitu chochote Tanzania. Mchezo wa mpira brother ni maarufu kuliko siasa. Nakwambia ukweli. Nimekaa kwenye siasa najua, na nipo kwenye mpira najua. Mpira ni mkubwa kuliko siasa. Ukitaka kuamini, itokee siku uchaguzi unafanyika wa jimbo lolote tena liwe la Temeke. Jimbo mfano uchaguzi wa jimbo la Temeke la mbunge labda by election. Alafu siku hiyo Yanga na Simba zinacheza pale. Alafu uone nchi itakuwa itahamia wapi. Shehe, ushawahi kusikia mtu anatoka mchaka mchaka, mimi CCM, kutokea Temeke mpaka nani Lumumba kwa sababu ya siasa? Lakini mtu anatoka Temeke mpaka Buguruni ki.
Wanaachana kwenye vituo.
Yes, mpira huo, mpira ni kitu kingine nchi. Hakuna cha mziki, hakuna cha filamu, hakuna cha siasa, hakuna cha... Mpira ni imani. Yaani watu na Simba yake na Yanga yake ni imani kamili. Imani kamili. Na shida yao hawana mtume wao, hawana maswahaba wao wala wachungaji wao. Lakini ni imani. Na mtu anavua shati. Alafu ustaarabu wa mpira wa Tanzania. Ndio maana mimi nakemea sana lugha za kipumbavu kwenye mpira. Hatupigani. Tanzania pamoja na kwamba mpira una nafasi kubwa, watu hawakunji ngumi Tanzania kwenye mpira. Wachache wanaoingia sasa hivi ndio wanataka kusababisha mambo ya kijingajinga. Mpira wa Tanzania una ustaarabu wa peke yake. Umefikia mahali, kwa mfano kama tunge invest serious na serikali inge invest very serious, mpira wa miguu unaweza ukawa na turufu kubwa sana katika mambo ya siasa mbele ya safari. Wallahi naiona hiyo. Kwa sababu watu wanaupenda kiasi ambacho mpaka unapata wazimu. Mtu anatoka kwa mguu kutoka Kawe mpaka Taifa. Huo wazimu. Hawezi kutoka kwa mguu kutoka Kawe mpaka Taifa kwa ajili ya kumshangilia mbunge wake Halima Mdee au Musa Zanzungu. Hafanyi kosa hilo. Lakini kwenye mpira aenda kumwangalia mtu anaitwa Clatous Chama anachanganya. Kudadadeki.
Hajaweza kukupa mfano hata mtu mmoja wa Yanga hata kama anampenda. Ni uzima yule aliyetoka kule sasa hivi hata ampigii debe vile.
Labda ngoja nikwambie, Haruna anajua sana. Haruna mchezaji mzuri, rafiki yangu kwanza, pengine kuliko Chama. Lakini time hii ni ya Chama. Yeye mwenyewe Haruna anajua.
Haji, unaliangaliaje pambano hili?
Mechi tough. Dabi yoyote haina udogo. Huo ndio ukweli. Acha ushabiki, dabi haina udogo. Kitu kinachoitwa dabi. Everton na Liverpool. Liverpool pamoja na ubora wao, wakenda kucheza na Everton ni kitu kingine. Ndio dabi zilivyo. Man City na Man United, pamoja na si Man United sasa hivi tuko kama vile askilimu ya nani ya ile kampuni ya wapi ile, sio Balesa, ile kampuni ya wapi ile?
Hiyo hiyo.
Iko Bunju.
Hivyo hivyo.
Inaitwa Zingwaga. Zigwaga ice cream. Yaani ingekuwa inashindana na Azam ice cream, kama ingekuwa ndio dabi basi ingekuwa. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Muhimu atakayecheza vizuri na coach atakayekuja na mbinu sahihi ndiye atakayeshinda, kwa sababu ni dabi. Haijalishi una ubora wa kikosi chako kwa kiasi gani, haijalishi udhaifu wa kikosi chako, ili mradi uwe na mbinu sahihi, kwa sababu hizo mechi ni za kimbinu zaidi, na karata zako zichange vizuri. Halafu wengine wanaambia mechi hizi zinachezwa zaidi nje ya dimba. Mimi ninaamini katika ndani ya dimba, naamini mbinu sahihi za mwalimu zinaweza kusaidia. Kwa mfano, mwalimu ule wa Yanga na always Yanga hapa katikati, hata ule Zahera alikuwa anakuja na mbinu sahihi sana mechi na Simba. Shida yangu hawana consistency. Yaani wanaifanya kwa Simba tu. Yanga ametoka kucheza na Simba, the next game sio akapigwa tatu sio na Kagera, timu hiyo hiyo. Lakini baada ya hapo wanaweza kwenda kucheza mechi ya ligi na KMC wakala mbili wakala tatu. Sasa huwezi kushinda ubingwa kwa kumpania timu mechi moja. Na sisi hiyo tumeliona. Na sisi tutakuja hivyo hivyo. Watakavyokuja wao sisi tutakuja hivyo hivyo. Kwa sababu Simba Kwa historia ya ukubwa wake msimu huu, kufungwa mara mbili ni kuitia fedheha klabu na kuwatia fedheha washabiki wetu. Wachezaji na benchi la ufundi wanalijua hilo. Najua Yanga hiyo kwao ni do or die, kwa sababu wakipigwa hiyo mpaka 2022 kama Mungu akijaalia. Kwa hiyo lazima waje kamili, kwa sababu wakifungwa hilo mwakani Mapinduzi Cup, FA, ligi. Nimeongea na rafiki yangu Kidau waanzishe kombe katikati hapa linaitwa Jengo Cup. Tunalirudisha Jengo Cup, tunataka kujenga jengo pale la kutega uchumi pale TFF. Kwa hiyo tutakuwa na makombe kama hayo na nyinyi Azam na nyie anzisheni kipindi cha Sinema Zetu Cup. Yaani kuna makombe mengi lakini ya nyumbani nyumbani.
Ili Simba na Yanga wakutane.
Kwa sababu vinginevyo hawachezi international competitions, brother. Yaani
Haji, lakini haya maneno utayatafuna. Wanamdhamini hawa, wana transformation hawa.
sijakwambia kwamba kwanza siwezi kusema kwamba lazima tutashinda hiyo mechi. Nimekupa ubora wa kikosi changu. Nimekuambia timu yetu kama wataamua, sababu Yanga kwa mfano mechi ile ya juzi waliotufunga Shishimbi, Feitoto pale katikati wanagongana, wanafika na wanajua wachezaji wetu sisi ukigongana hawaji. Juma Abdu kule akikukuta akakugonga, huyu Jafari akikukuta akakugonga pale, kina Lamine na yule walikuwa wanafanya hivyo. Sisi wachezaji wetu tukawa tunacheza kama vile tunavyocheza tuna timu nyingine, ambacho sasa kwenye mechi za dabi hatupaswi kuwa hivyo. Wachezaji wetu sasa nao si binadamu, wamejifunza, wameliona. Tunakwenda kwenye huu mchezo tukiwaheshimu, hawa ni wakubwa wenzetu.
Kwa mtagongana kama kwa mgongana prison. Kama prison mlivyogongana nao.
Shekhe, wao sio wanakuja kugongana, basi tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu Jumapili. Tuombe uhai. Noloomba washabiki, hii mechi Simba kwa
Namba.
na sisi ndio wenyeji, kwa kuna kimapato kidogo kinaongezeka kwetu sisi bila shaka. Jamani wana Simba, muhimu kujaza uwanja. Yaani Simba mechi zote tulizocheza mbili za msimu huu tulikuwa ni 2/3 ya washabiki. Hiyo ndio kubwa wetu, hapo ndipo tulipo. Na hakika wala mimi siku hizi promo tena sifanyi.
Kwani na kaleka sheria, kwa sheria si unajua kuna COVID hapa, kuna matokeo, kuna idadi fulani wanatakiwa kuingia hapa.
Bwana
Nini Haji?
COVID ipo, tahadhari ichukuliwe na washabiki wetu.
Si mna idadi ya tiketi mnazouza?
Lakini shekhe, unajua mimi nashangaa. Bwana Toma ananiambia kitu cha maana sana. Juzi nilikuwa kwenye harusi ya rafiki yangu. Kule hakuna COVID eh? Madaladala hayana COVID eh? Mashuleni hakuna COVID eh? COVID kwenye mpira tu, disco, maklabu na Sasa ngoja nikuulize, watu 60,000 wako kwenye eneo kubwa, watu 600 mmekaa kwenye kichumba kama hiki.
Watu wengi 60,000 bwana mnajaa pale. Wengine nje huko. Hapo Haji unajua kama kuna vitu vina wawache.
Katika hili tusiwe double, yani tusilete double standard. Kama madaladala anajaza daladala lile la kufikia watu abiria 40 linakuwa na watu 80 mpaka 90. Kama disco lenye watu kuingiza watu 100 linafika watu 500. Kama misikitini na makanisani tunafika watu 2000 3000 kwenye eneo dogo. Ni kuambia watu wa mpira nao wajiachie, unless otherwise tuzuie kote.
Kwa hiyo wajihadhari.
Mimi nasema tahadhari mtu achukue mwenyewe, uje na baraka. Utazuia hivi Simba na Yanga na COVID Sheikh? Kwanza mimi nikuulize swali. Hapa rais sikilichotuambia COVID hapa imepigwa na Mungu ngumi moja tu kule. COVID ipo Tanzania bwana.
Hamna kitu.
Bwana, COVID ingekuwa COVID si wote tutakufa. Mimi nakwambia COVID ingekuwepo asinge. Wewe umeona wadada ya Tanzania? Umeona misikiti na makanisa? Hivi COVID ingekuwepo hasa COVID ile ya Ulaya ile tuliyoiona sisi. Weye.
Bwana, kuna habari nimeisikia.
Leta habari.
Nimeisikia habari. Si kwako wewe sio nzuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli.
Jemedari.
Tumesikia anataka kuja kwenye hiyo mechi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na kila anapokuja mnyama analala chini.
Tumefungwa mara mbili, na katika hesabu kuna 1, 2, 3, 4, 5 mpaka mwisho huko.
Unaona?
Akiamua kuja atafurahi.
Unajua katika kitu ambacho watu hawaelewi, rais ni mkubwa sana. Anapokuja uwanjani, wachezaji wetu labda wakati mwingine wanapata labda fadhaa na nini, lakini kama ataamua kuja kwenye mchezo huu wa tatu, tashukuru na tunamkaribisha. Na mimi bahati nzuri, unajua mechi mimi nipo, wasichosahau uto, mimi nipo. Ile tarehe 8 mimi sikuwepo, hii nipo,
Hii ya tarehe zinazogawanyika hizi.
hii nipo, hii nipo shekhe, nipo.
Tarehe 12.
Alafu mimi kiti changu cha mwisho VIP pale mwisho kule mwisho ndo nakaga mimi. Pale ndo kiti changu chenye manazili. Sasa pale wakaweke pale mavitu yao. Pale kwanza nakuja na majini milioni 8.
Majini?
Milioni 8 kudadeki.
Ya nini sasa wewe umesema unaamini katika namba, uamini hayo mambo.
Oh, majini lazima wewe ni Mswahili.
Ya nini?
Sijui nitakuja nayo.
Wewe umesema wewe unaamini katika namba, umerudi mle mle
Wao sio na watania. Magongo wazo wanaweza wakajua kweli. Hawakawi kujua shabiki wewe. Akajua kweli majini yule.
Aji katika ligi ya mwaka huu umeongelea pale matatizo ambayo yamekuwepo katika Yanga, tumeangalia timu nyingine ambazo zinakuja, lakini ukivuka hapo kuna mechi nyingine kule, Sahare anacheza na Namungo. Ukivuka mechi ya Jumapili, Sahare anacheza na Namungo, mshindi kati yao anakutana.
Masikitiko yangu. Ndio hilo, kwa sababu draw tu. Mimi ningetamani sana Azam aendelee kupata nafasi ya kuwakilisha nchi, honestly.
Kwa nini unaiombea Azam uiombee Yanga?
Kwa sababu Yanga siwezi kuomba. Mimi Yanga nikutana wanapigana na fisi pale, mimi naenda kumsaidia fisi. Yanga na mafisi si wanapigana, mimi upande wa fisi. Tunampiga Yanga Afrika. Nitaombea Yanga. Azam najua kwa nini nilitaka washiriki. Unajua timu invest brother, meka hela. Hawa lazima wapate hilo jasho lao lilipe kwa kucheza international competitions. Wameweka hela pale, wanasajili, wamejenga uwanja mzuri, wana facilities kwenye camp yao. Ndio maana mimi naombea hiyo ino taarifa inayozagaa mitandaoni kwamba huenda Libya ikaondolewa kwenye kushiriki CAF competitions ili nafasi ya Tanzania iwe juu, tuendelee na timu 4. Na maana yangu ni maana yake tukiwa na timu 4, sisi kwa mfano tukiingia na Namungo, sisi na Azam ambaye Azam atakuwa mshindi wa pili ligi kuu, tutakwenda kucheza Champions League na Namungo ambaye mshindi wa pili wa FA na mshindi wa tatu wa ligi ambaye pia atakuwa Namungo, au Yanga atakuwa mshindi wa 4 wa ligi. Kwa hiyo Yanga atakwenda kama mshiriki kwenye Confederation Cup. Lakini ikibaki timu mbili, Simba atakuwa bingwa, mshindi wa pili atakuwa mshindi wa pili wa FA bila shaka labda anaweza akawa Namungo, kwa sababu naamini Sahare, sidhani kama huwezi kujua mambo ya mpira, lakini naamini anaweza akafungwa. Na Sahare pale walipofikia, kwanza wana deserve heshima, timu ya first division kwenda mpaka semi final, wamewafunga Mtibwa, si Ndanda, wanastahili tuzo maalum.
Wanarudi kule kwa Tipa alivyofanya miaka kadhaa wakiwa na Mingange wakati ule.
Yes. Kwa hiyo anatakiwa wapewe heshima hawa Lions. Nani hawa Sahare, lakini acha Namungo waje finali, alafu twende sisi na Namungo, haina namna. Lakini kama tukipata nafasi 4 nitashukuru sana, kwa sababu itaniumiza sana kutoona Azam mwakani kwenye msimu ujao kwenye CAF Confederation.
Bwana kaka habari kama Morrison kakoje haka?
Kafanya nini?
Nimesikia kama habari habari hivi Morrison nini? Yaani habari kama Morrison.
Hapana.
Kweli haka habari?
Unajua
Wewe niambie, wewe usinifiche, mimi mshikaji wako.
wala sina haja ya kukuficha wala siwafichi washabiki na watazamaji. Hatujamsajili Morrison. Morrison ana mkataba na Yanga. Hatuna mpango naye. Unajua mpira huu una siasa zake. Na ndio inavyokuwa hizo rumors za usajili na nini. Morrison hajawahi kusajiliwa Simba, wala hatuna mkataba naye, wala hatujaongea naye jambo lolote isipokuwa tu ni taharuki. Unajua na taharuki ile inatokana nini? Hawatimizi wenzetu masharti ya wachezaji na makubaliano. Mimi nakuhakikishia siku mchezaji wa Simba, yani yoyote ule Chama si ndo namsifu na nampenda, Afanye ujinga ule, tushtaki TFF, aongee na vyombo vya habari vibaya, atushikie bisu, alafu bado tumbembeleze. Simba haiko hiyo. Kuna wanasemaga Yanga kubwa kuliko mchezaji. Sio kweli. Sio kweli.
Kwa nini?
Simona Morrison bisu kawashtaki, kaongea na Saleh Jembe, katoa vitu vyote, siri zote kaziweka hadharani. The next day mnampanisha ndege kwenda Bukoba. Hiyo Simba hafanyi mchezaji yoyote. Tena nawaambia nyinyi wachezaji, Simba hufanyi hilo jambo. Hufanyi. Simba uifanyie hivyo. Waye! Simba Sports Club. Simba eti ufanye vile. Subutu. Simba hivi Simba mnaijua, mnaisikia?
Haji.
Eh?
Haji. Haji.
Yaani mimi mchezaji akifanya vile, kwani si unajua ngoma yangu?
Haji.
Ha?
Wewe umezaliwa katika mpira.
Yes.
Umekulia katika mpira.
Ndio.
Umezaliwa Kariakoo.
Ndio. Sio Kariakoo, sema Manhattan.
Umejifunza kuongea. Manhattan. Manhattan pale. Unaita Manhattan pale. Umefundisha madrasa vizuri kabisa.
Kabisa.
Yaani maeneo yote uko vizuri. Unaamini kwamba wewe ndio, siwezi nikakuweka kama afisa habari, lakini mtu ambaye umetransform mpira katika habari. Yaani kwamba kama kuna tuzo ya mtu ambaye amebadilisha mpira kutokana na kupiga domo, unastahili kuchukua. Unaamini hilo?
Mimi unajua mimi sipendi kujizungumzia sana.
Bwana Haji, kwa nini unaenda mbali? Mimi nimekuuliza mimi maswali, niache kwa nijibu, kwa sababu kila siku wewe unataka kuzungumza sana.
Sijizungumzii mwenyewe myself.
Nimekuuliza, subiri, nimekuuliza unaamini hilo?
Kama watu wanaamini hilo sio mbaya.
Unaweza ukaamini, mimi naamini hilo.
Nitashukuru. Sasa usilete ushikaji.
Mimi na wewe hatuna ushikaji. Mimi kukupiga na kupiga. Wewe unajua kukupiga na kupiga kwako.
Usilete ushikaji.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Studio yangu mpya hii. Ila sitaki watu wajue wapi kwa sasa hivi mpaka siku itakapofika.
Yes.
Sawa? Lakini katika studio na mimi siku hizi wa brand na manager na nani.
Lazima ukishakuwa mkubwa lazima uwe, yani kwa mfano unapokuwa mtangazaji mkubwa, unajua kwa mfano team management ya Larry King. Larry King management yake na watu 68. Kwa hiyo mimi nilipoambiaga Haji nina watu wanaonisaidia 73, kuna mtu siku moja anambia wa nini wote hao?
Sawa.
Nikaamini lazima ukishakuwa Patrick wewe.
Basi mimi ngoja nimuite manager kwa sababu mimi babu, mimi navaa Nike, navaa yani kile unachokijua wewe nakivaa. Sawa eh? Mimi nipo na Just Fit, si ndio? Manager njoo bwana, mimi nataka kumsurprise hapa Haji. Nataka kumsurprise Haji kabisa hapa. Njoo, nataka kumsurprise Haji. Haji, mimi naamini umetransform. Nugas ametransform, lakini wewe ndio ulianzisha. Bwana, hebu mpe zawadi huyu jamaa. Iliyotukuka kabisa.
Fantastic, mashallah.
Eh?
Yeah. Bana, nakushukuru sana bana. Unajua hii ni tuzo yangu katika miaka 5 itakaa kabatini yangu binafsi ya 11, maana yake kutoka goalkeeper mpaka 11. Kwa hiyo nakushukuru, namba 11 imetoka kwenu. Asanteni sana kwa heshima hii, lakini heshima hii sio yangu. Heshima hii ni ya Simba Sports Club, sababu wao ndio walionipa fursa ya kufanya kazi. Kwa hiyo wao napokea tu kwa niaba yao. Heshima hii wana deserve zaidi wana Simba wote. Asante sana. Kikombe kimefanana na kikombe cha jamani. Guys, Bugatti, another trophy. Thanks. Thanks a lot.
Haji, nitakueleza kitu kimoja.
Now.
Umeona hiyo trophy? Sasa hii hapa idea ilikaa, tukasema kwamba umefanya vitu vizuri. Sasa huku tutaandika sio afisa habari bora, bali mhamasishaji bora wa mpira wa miguu na michezo mingine hapa nchini Tanzania, kwa sababu umesaidia kwenye timu ya taifa, kumeenda kule kwenye soka la wanawake, kwenye ngumi nimekuona. Kwa kuwa nafuatilia, unajua mimi sio mtu wa mchezo mmoja.
Najua.
Kwa hiyo hapa tutakuja kukuandikia ili ikikaa katika kumbukumbu yako basi ijulikane hii trophy ilikuwa ni ya nini.
Nashukuru bana, nashukuru bana.
Yeah?
Unajua hizi ndo zawadi zinazoishi. Pesa haiishi. Pesa inatumika. Hii inakaa. Watoto wangu, wajukuu wangu, wajukuu zangu, Mungu akinijalia, watakuwa wanasema kuna kitu babu yetu au baba yetu alifanya kwa ajili ya mpira na kwa ajili ya michezo.
Ni heshima kubwa kwangu pengine kuliko hata mnavyodhania. Huwa nakubali, ndio maana mimi hata Simba ikishinda ubingwa mimi ninyime kitu chochote, wachezaji wenyewe wanajua. Yaani hata Vodacom wanajua, Azam Federation wanajua, Azam TV wanajua, mimi ninyime kitu chochote, sinyime medali. Yaani mimi medali kwangu zina thamani sana. Ndio maana nakuwa mwendawazimu ukinyima medali. Yaani mimi kwangu medali, kwa sababu najua baada ya miaka 20 ijayo wanangu wanaweza zile zikawa heshima kwao.
Yeah.
Kwa hiyo wanafurahi, ndio maana napigania makombe nikitaka vitu kama hivyo. Shukrani sana.
Na Haji Sunday, shukrani sana, nikushukuru kwa kuweza kuja pamoja, na nimesema kwamba kwa bahati mbaya sana Antonio Nugaz hakuweza kufika hapa kutokana na sababu ziko nje ya uwezo, lakini inawezekana hapa na siamini katika hilo kwa sababu kazaliwa Manhattan pia.
Naam. Au ananiogopa? We
Wewe ya kwako, wewe umezaliwa Bronx.
makorora iwe Manhattan. Swala la nabii bwana.
Eh? Unasema?
Makorora si chumba gani? Wewe shekhe vipi? Wewe unajua maneno.
Wewe unampiga kwa sababu hayupo hapa.
Sasa kwani angekuwepo, kwani kaza? Si angekuwepo, kwani kakatazwa kuja?
Sasa sikilizaji, tuweke hii ahadi hapo. Baada ya mechi tutakutana.
Ndo atakuja. Hiyo si ndo atakimbia kabisa. Atakuwa kalala chumba gani kajifunika gubi gubi gude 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 gude.
Haji, shukrani sana kwa kuweza kufika pamoja nasi na Wednesday Night Live imeweza kupata mtu ambaye pia anatoa idea za kuweza kudhamini, na zawadi nyingi zimekuwa zikitolewa, watu wengi wa zamani.
Thanks a lot, thanks.
Nafikiri zawadi iliyobakia ni ya Sunday Manara tu.
Legend.
Legend.
Kuna mtu juzi muona mahali kajiita legend. Da, astaghfirullah alazim. Unajua katika Uislamu kuna jambo ukifanya tu yani ukifikiri tunaandikiwa dhambi katika dini yangu mimi. Yani ukifikiri tu. Yani kuna jambo ukifikiri tunaandika legend, yupo mtu kama Sunday Ramadhani Manara kuda dadeki. Hiyo unajiita legend kwenye lipi? Kwenye habari wako magwiji kina Bakari Liongo, kina Kipozi, kina Charles Hilary. Damn! Mimi leo siwezi kujiita legend. Mimi hapa nilipo pamoja na umaarufu wote legend.
Basi jiite kama mimi the GOAT. Unajua maana the GOAT?
The goat, yes, afadhali ujiite the goat.
Greatest of all time, eh?
Yes. Sasa unajiita bora ujiite hivyo. Legend.
Lakini si ndio jina linapoanza? Wewe mbona Bugatti?
Bugatti mimi nimepewa na mwanamke mahaba tu. Akasema wewe Bugatti
Wednesday Night Live, kama nilivyowaambia kwamba leo ndio inaishia hapa. Huyo ni Haji Sunday Manara ambaye amekuwa ni mmoja wa Watanzania katika vilabu na timu ya taifa, hakihamasisha na watu wengi sana wakiweza kupata au kusikia kwenda kuangalia jambo kutokana na kilichokifanya. Tumeweza kuongea naye mengi kuhusiana na yeye mwenyewe, klabu ya Simba, lakini zaidi kuangazia nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup siku ya Jumapili ambapo Simba watakuwa wanacheza na Young Africans, Simba Sports Club na Young Africans, kwa sababu ukiita Yanga usiite Africa, ita Yanga. Ukiita Young unaita Young Africans. Hao ndio wapenzi hapa na hilo alipo Haji nini tena?
au utopolo.
Naam, basi haya ni majigambo ya Haji kwa sababu yuko peke yake, lakini
Kwani walikatazwa shekhe? Mbona maneno peke yake?
baada ya hapa, baada ya mechi tutakuwa na
Sio atakiwa kae pale. Sio umekimbia kila mtu kala kwake.
Haji, unajua kipindi cha kwangu eh?
Lakini umekimbia.
Unajua kipindi cha kwangu
Hivi kwani wote waliogopa?
eh?
Wakiambiwaga unaenda kukaa na Haji wanaogopa. Mimi naandaa mjadala, debate.
Eh.
Wasemaji wa vilabu vyote wakae kule afu mimi nakaa huko.
Na kuweka na zaka za kazi.
Wote Zaka, sijui Masaubile, wote wakae upande mmoja afu mimi nakaa huko. Afu tuzungumze mpira tu siku hiyo, kudadadeki. Sio nataka nizungumze mpira tu. Kama kuna mtu anasema yeye atajiita legend mbele yangu mimi kwenye mpira huu.
Haya bwana, huyo Haji Sunday Manara, huu ni utamu udambo udambo wa ubingwa wa Simba. Sijui hapo Azam Sports Federation Cup akichukua itakuwa vipi. Lakini la ziada kwa siku hii sina, tutaonana tena baada ya mchezo. Sijui kama atakuwa Haji au ataongozana na mzee Mchacho, hayo tutayajua baada ya mchezo. Haji, nikushukuru tena kwa mara nyingine na shukrani sana kwa kufika hapa.
Thanks.
Ila unatia nia?
Yeah. Mambo ya siasa. Wana Simba wameniomba nisiondoke sasa hivi. Kwa hiyo nitakuwa mtu wa ajabu sana kwa heshima walionipa wana Simba, alafu niwaache katika kipindi hiki. Good luck. Anaenda kugombea pale ni Zungu Zungu, najua mimi naye tulivyo Ilala. Na mimi sina jimbo lingine, mimi naweza kugombea Manhattan peke yake. Kwa hiyo acha brother endelee kuwatumikia Watanzania.
Shukrani sana. Hiyo ni Wednesday Night Live, tukutane wiki ijayo.